Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Karima Story anazidi kumzungumzia sana yule mama Zuu.
Mm.
Baada ya jana kuonekana kulalamika sana kwamba mtoto anaumwa, lakini ikaja kuonekana mtoto haumwi, yuko fresh, au sio?
Yuko fresh. Mm.
Anacheka nini, maisha yanaendelea tena good.
Okay.
Sasa kuna video hapa ambayo Harmonize aliweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story ikimuonesha yupo yeye Kajala pamoja na Paula na mtoto Zuu kwenye bichi ufukweni mwa bahari bwana, wanakula upepo hapa na pale, au sio?
Mm. Yap, kweli.
Na yule mtoto alikuwepo pale. Kwa sasa ile ikaonekana kuwa ni hatari kwa sababu mama Zuu imeshaonekana ni mtu fulani hivi ambaye hataki mtoto wake ateseke.
Mm. Mm.
Sasa Karima Story akaja akagusia kwamba sasa mama Zuu akishaona mtoto wake hadi sasa hivi usiku huu yupo beach pamoja na Harmonize, manake kesho atakuja kulalamika sana, yaani mtoto wangu mdogo mnashindwa kumwacha ndani usiku huu, mnampeleka kwenye baridi hivyo, ni upepo hatari.
Mm. Mnampeleka kwenye baridi na upepo hatari wa bahari. Mm.
Sasa Karima Story ameposti hapo video, hebu tuangalie hapo video kwanza, alafu tuje tuangalie nini ambacho Karima Story kakiongea na maoni ya watu yalikuwa vipi.
Sorry, surprise. Hey, surprise. One more time, surprise, baby. Wewe.
Mimi saizi yangu.
Zuu.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, Karima Story akaja akaandika kwamba Mama Zuu akimwona mwanaye yuko beach usiku huu si atapagawa na upepo wa beach ulivyo. Hey, Harmonize jiandae kesho tena kuandikiwa barua. Huyu hapa akasema kwamba atajua mwenyewe. Cha msingi Harmonize yupo na furaha na mtoto wake. Kwa sababu kwamba Harmonize kila sehemu yupo na Charlie. Anasema si angemwacha huyo mtoto mageto. Anasema kwamba sasa kila sehemu anaoenda anaenda naye. Da, Harmonize brother na kukubali kinoma, ila kutembea na mtoto huo ni ushamba brother.
Mm. Mtoto wake angemwacha ndani. Sasa kwenda kusurprise, anaenda kumsurprise mpenzi wake.
So anasema hiyo ni baridi kali sana, angemwacha.
Mm. Mm. Yeah, of course kwamba kuna baharini kule si unajua maupepo. Mm. Lakini kama amevaa masweta manini.
Huyu hapa anasema kwamba lakini jamani, Mama Zuu kasema kashafanikiwa, sijui kampata bwana sheria, sijui kitu gani, atajua mwenyewe, ila alikuwa anatamani hapo angekuwa yeye ndo Kajala.
Mm. Na singewaza kuhusiana na mambo ya baridi.
Mambo ya sheria, mambo ya nini?
Mm.
Kwa sasa kwamba acha uongo. Huyu hapa anasema kwamba akamwambia kwamba hebu acha uongo wewe, Mama Zuu yupo kwenye mahusiano zamani sana, ila ana haki ya kuongea juu ya mtoto wake, na kwa taarifa yenu, huyo Harmonize kuzurura na mtoto kila sehemu, angekuwa huyo kwamba angekuwa huko Norway kitambo kwamba kitambo washamchukua huyo mtoto. Angekuwa na kesi, hawezi kuzunguka na mtoto kila pahali na kila mijitu inamshikashika mtoto. So yuko Norway.
Watu wa Norway. Mm. Mm.
Lakini ameandika Kiswahili kilichonyoka kweli kweli, ni Mtanzania lakini yuko Norway.
Mm. Watanzania ambao wako kule nchi za watu kule.
Kwa anasema kwamba angekuwa kule Norway angekuwa ameshashikwa, akawekwa ndani, angekuwa na kesi kali sana.
Mm. Harmonize kwamba mtoto anashikashikwa na kila mtu.
Harmonize. Kwa sababu kwamba huyu Harmonize ni mshamba sana, mtoto alelewi hivyo, huyo dada anaweza kumshtaki. Huyu mwingine anasema kwamba oho, hawa sasa wanachokoza nyuki. Kama namuona vile atakavyosema, wanajua kabisa mtoto anaumwa, wanampeleka bichi na kale ka upepo, akiumwa kifua je, halafu usiku anatakiwa awe amelala, sio kwamba sio kumuotesha moto. Unasema kwamba hapana, kwamba usimtembeze mtoto usiku ufukweni, baridi ni kali mno, mtoto haifai, bora hata ingekuwa ni mchana. Kwa hiyo hii inavyoonekana ni watu wengi kweli wameikataa.
Watu wameikataa. Mm. Mwenyewe naogopa sana kutembea yale mazingira kwa kuna upepo ambao unapiga mpaka wenyewe unausikia. Unausikia kwenye mifupa kabisa. Da, mbona hatari sana hiyo.
Kwa wazazi nyie ni burudani kwa sababu mko wawili mnaweza mkakumbatiana pale
Ya nyewe wakubwa nyewe, alafu nyewe wakubwa nyewe kidogo mkubwa wenu ya, lakini mtoto yule ngozi bado laini, ukimbinya hivi mkono unatoboka mpaka ndani kwenye mfupa.
mili zenu kinga iko vizuri.
Eh? Kuna watu wanapiga gym, akamata mtoto yule na Mwarabu fighter kandamize mkono hivi. Unasikia tiu.
Damu zinasambana hapo ndugu yangu. Sasa maana yake bado mlaini laini yule.
Okay.
Bado ukiangalia hata hapa hivi pale kwenye utosi hapa juu panacheza cheza.
Kwake piga upepo unaingia ndani.
Unaingia moja kwa moja mpaka kwenye mifupa kule kwenye kila sehemu.
Mwenyewe sasa kwamba kamuita mtoto kwa nguvu mpaka akashtuka. Unajua sasa Paul nani? Zu.
Zuu.
Tanzania anachunga ng'ombe.
Mtoto katulia na waza, mbona giza hili hapo sijawahi kukaa mazingira hivi mimi.
Anakuja kushangaa tu zu.
Kwanza ukuta hata ana imagine sema hapa niko wapi hapa? Sawa nina watu lakini ni wa nani hapa? Afu zuu mtoto akashtuka.
Kwa sasa kwamba jamani, hayo ni mahaba ya kuendelea au ya Valentine tu. Nasikia baby surprise one more time. Nasikia Harmonize anamwambia do you need one more time to surprise?
One more.
Harmonize, wewe Harmonize.
Harmonize mzungu. Wakati Harmonize juzi
Unatumia hela Harmonize, hela.
pesa inakubadilisha.
Acha kabisa ndugu yangu yani.
Kwa pesa ikiisha.
Yaani unajua hizo surprise hazipo tena. Mambo ya one more time, one surprise.
Surprise one more. Unaona hapo uzungu mwingi pale kwa sababu kamtengenezea matama nini, anamsurprise, amtengenezea mazingira.
Tafuta hela. Hao ndio wanakuinspire wewe, tafuta hela.
Hatari sana. Kina Harmonize eh? Unajua hapo Kajala anawaza, mshikaji atakuwa na pesa nyingi. Unajua zile sababu jamaa atakuwa na hela nyingi kwenye account. Kumbe zime tunamalizia hela iliyopo hapo. Ah, utani jamani, mzee kwa jamaa na hela of course.
Yeah. Kwa sasa kwamba wivu hana lolote yule Mama Zuu. Kwa sasa kwamba hivi wewe Rajabu Harmonize unajua kuwa wewe ni Muislamu na unamchukua mke wa mtu kwamba na unamchukua mke wa mtu Kajala. Ana maana gani huyu sasa?
Kwamba kachukua mke wa mtu yani. Sasa mke wa mtu, mke wa mtu wa nani?
Kajala.
Si?
Kwa sasa kwamba surprise za ukubwani raha nyie. Kajala hapo anatamani dunia yote sasa hivi ingekuwa yake.
Kula burudani tu.
Kwa watu wengi wanasema eti mara Kajala hajawahi kulindwa vile na mabodyguard.
Sasa Kajala msije kumuona na bodyguard, lakini katika harakati zangu za kuangalia angalia mastaa sija kumuona Kajala anatembea na bodyguard, lakini sasa hivi wana ulinzi mkali.
Kwa inawezekana ikawa ndo toka amekuwa star, toka amezaliwa.
Kuta ndo mara ya kwanza anza kutembea na bodyguard, lakini Harmonize ashagazoea. Anaweza kawa na amsha kwa ondokeni sasa hivi na nataka nibaki na shemeji yenu, tunataka tubaki wawili. Okay, sawa bosi. Afu anaondoka. Nasema like unawaamrisha.
Na wakifika kule walali.
Wanakaa pembeni, kwa mbali unakuwa mwe mnachungulia, mnaangalia ulinzi mkali.
Maana yake inaweza katokea jambazi.
Toka mje mnakimbia kama risasi. Kimbia ukiona mtu yote anakuja kuja ananinyemelea, fyatu kama risasi. Fyu! Ujue niokoe au muokoe mwanamke.
Lakini ile kazi pia kuna wanawake wengine wanapenda hao wanaume ambao unakuta gym nini sana, alafu jamaa limeumbika nini fresh.
Au bosi ndo anaanza
Unakuta wewe boss mke wako alafu unajua hizo kesi ndio zipo sana.
sinasikiaga ile ya Mwarabu Fighter hivyo, ile ya Mwarabu Fighter na kwamba mara Sala alichukua alilishikaji.
Na Sara. Kwa hiyo yani ile aga ipo.
Waga sana tu ile mbona yani.
Kwa hiyo wanawake wanapenda mili fulani hivi za wapiga gym kama sisi. Unajua mimi na
Unashikaji unakuta lishikaji limepanda kama yale mabodyguard ya kina ya Harmonize ya kina Mondi, limepanda shikaji limejaa nini, afu ile muonekano fresh nini, mwanamke anasema dai la basi nipo kwa huyo mwanamke, lakini sema tu kwa sababu ni boss, lakini huyo jamaa anamuelewa sana.
alafu liko fresh.
Na unajikuta mwisho wa siku unaanza huna namba hata ya bodyguard wako mmoja nipeleke. Hapo ndo unaanza kushtukia, hapana, nitakupeleka mwenyewe.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.